Hati miliki za kimila katika ardhi ya Kiteto zimetolewa kwa ushirikiano baina ya serikali mkoani Manyara pamoja na asasi ya Jumuiko la Maliasili Tanzania, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa kimataifa wa kuendeleza maeneo yaliyohifadhiwa kwa kutumia taratibu za kimila unaotekelezwa na TNRF pamoja na KINAPA chini ya ufadhili wa GSI ICCA kupitia Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP.
Sasa hivi amani yetu inaendelea kuboreka, mwingiliano wa matumizi ya ardhi tulio nayo unaendelea kuwa bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu tumegawanya maeneo, maeneo ya mifugo, maeneo ya shughuli zingine, maeneo ya hifadhi, maeneo ya misitu, ikiwa ni pamoja na hiyo Rengapa ambayo tunashughulika nayo.
Haya maeneo yalikuwa yanalindwa kwa tamaduni za kimila kwa miaka mingi, lakini kadri idadi za watu zinavyoongezeka pia watu walikuwa wanaingilia na kubadilishia matumizi. Kwa hiyo imeongeza tija kwenye uhifadhi wa maliasili zilizoko katika maeneo haya.
Tumefarijika sana kuona kitu ya namna hiyo, kwa sababu sasa klasta zetu sasa zimekushapata vyombo, vimekushapata maana sasa, ni vyombo vinavyoweza kujitegemea sasa, ambavyo wanaweza zikafanya shughuli zenyewe hata bila kupitia serikali zetu za vijiji.
Katika hatua nyingine, serikali kupitia Wizara ya Mifugo kwa kushirikiana na TNRF pamoja na KINAPA imetoa vyeti vitatu vya usajili wa ushirika wa wafugaji wa kuendeleza nyanda za malisho kwa Kimbo na Palai pamoja na Alole, ambapo upatikanaji wake umetokana na ushauri wa kitaalamu kutoka Chuo cha Kimataifa cha Utafiti wa Mifugo ILRL cha nchini Ubelgiji chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya. Ramadhani Mvungi, Azam News.